Ni jukumu la BAKWATA kukemea mambo yote yanayoleta kero kwa Waislamu. Hili ni jukumu la BAKWATA. Na ndio maana mtaona Waislamu nchini wamesimama kidete. Ameanza mufti wetu Abubakar bin Zubair, daktari, akatoa kemeo na akasema tukemee kwa sauti kali kabisa. Tena akatoa maagizo kwa uzuri kabisa katika viongozi wanaosemea jambo la mapenzi jinsia moja, wanaeleza tu, lakini hauelezi sababu. Yaani umma huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, unataka unapomkataza mtu kitu umwambie na sababu. Nyie mmetolewa wakati mnatukuza sisi kutuambia hii mwiko kufanya hivi, unaacha uulizi sababu. Kweli si kweli? Unaambiwa sasa huu mwiko ni mwiko wa kupikia ni mwiko. Unaambiwa mwiko kula umesimama, hauambiwi madhara. Ni mwiko kukaa mlangoni, unatii, uulizi kwa nini. Lakini jamii tulionayo sasa hivi ina kwa nini? Why not? You have to provide the ground. Useme sababu. Kwa viongozi wa dini wanaposimama waseme hili kwa sababu. Na hata mufti alipozungumza ametoa sababu vizuri kabisa. Watu wengine wanasema tu mapenzi ya jinsia moja ni kinyume na desturi na tamaduni zetu wa Tanzania. Watanzania tuna videsturi vingi. Mimi natamani sana kama alivyoonyesha kiongozi wetu mufti, akasema matendo haya ndio jukumu la BAKWATA kukemea mambo yanayoleta kero. Tukikuacha wewe, hata kama sio Muislamu, madhara ya matendo hayo yataathiri umma mzima. Matendo ya liwati ya kuingiliana mwanamume kwa mwanamume, mwanamke kwa mwanamke, hata yakifanywa na wasiokuwa Waislamu, mafundisho ya dini yetu yanatuambia laana inatoka kwa watu wote. Sasa cha pili amesema lengo la kuwa na jinsia mbili na wakaoana wakafanya tendo hilo ni kuendeleza nasabu, tunapata matunda ya ndoa. Sababu, anatoa sababu. Mimi nimekuwa nikiangalia kila viongozi wengine wanaposimama hawatoi sababu. Kwa hiyo binafsi natamani wasimame pia ndugu zetu madaktari, watueleze, waeleze jamii. Hao watoto tunaoona wadogo wanakuuliza kwa nini? Wewe utasemaje? Utasema tu Mungu amezuia, Mungu amekataza, kinyume cha desturi na tamaduni zetu. Zipi? Unaishia hapa. Na ina lillahi, unakuta hujui aya wala hadithi, mtoto kakunyamazisha. Kwa tunaomba madaktari, wito wetu tunaomba pia jumuiya za madaktari wasimame kwa njia mbalimbali, waeleze sababu za kiafya. Mashehe, viongozi wa dini wanaeleza sababu za kiimani na madhara ya kiimani na ya kijamii na kiimani, wanaeleza. Tunaomba wataalamu wa uchumi wasimame waseme hili jambo lina athari kubwa sana. Wataalamu wa uchumi waseme. Leo mtu huyu akianza kuingiliwa, unayemwona mwanamume akianza kuingiliwa, hata ndoo ya maji hawezi kubeba. Utendaji wa kazi zake unadhoofu. Tuko pamoja? Na athari zingine chungu mzima. Tumesikia kwa vyombo vya habari mambo yanayoendelea, wengine wanasimamishwa kazi, wanafukuzwa kazi, ni athari za kiuchumi.
Kwa hiyo tuende mbali zaidi. Wito wangu mahususi sasa kwa kina mama, ndugu zangu, mama zangu na dada zangu, mmedhoofu katika malezi, hasa pale sisi wa baba tunapotaka kuwanyosha kwa mienendo ya kiumeume, mnaona tunawanyanyasa, tunawatesa watoto, mnaanza kugombana na sisi. Mimi namwamsha mtoto asubuhi, kabla hujaenda shule, fagia uwanja. Sisi ndio tulivyolelewa. Kabla hujaenda shule, kachote maji ujaze. Kuna vikazi pale vidogo vidogo anaweza kafanya. Ugomvi unamtesa mtoto. Mama unamlea kimayai sana yule mtoto anakosa. Sisi kule kwetu Singida kule, mtoto wa kiume unaanza kupewa majukumu na baba makubwa, bado huko mdogo. Sasa hebu rekebisheni hilo. Hata unapoona ni kweli uchungu wa mwana ujuae mzazi, na mimi ni mzazi. Waswahili wajasema uchungu wa mwana aujuae mama, aujuae mzazi. Sasa mzazi si baba na mama. Unapoona basi kale ka uchungu kama mama, kweli mama ni zaidi, pasenti zile zinazidiana, niite basi ndani niite ndani, lakini mwache atekeleza lilo elekezwa. Lakini pia single mothers, watu mnaokataa kuolewa kwa kigezo cha uchumi, huyu anafanya kazi gani? Single mothers wamekuwa wengi. Zilitoka, nilipata takwimu za nchi, sijui ni nchi gani, nimesahau, kama si Uingereza, Marekani, nimesahau nchi. Wamefanya utafiti, watu vijana wengi walio magerezani walienda kuwafanyia interview. Vijana wengi walio magerezani, 70% waliofungwa ni wanaotokana na single mothers. Sababu huyu amelelewa kimalezi, kutafuta mkate wake wa asubuhi hawezi. Hajasoma mtu kisha darasa 7 au kisha ngapi, kalelewa kimayai na single mothers. Kwa hiyo takwimu zinaonyesha vijana wengi waliofungwa magerezani, 70% ni vijana waliotokana na malezi ya single mother, yaani mama asiyekuwa na mume. Sasa hili mtoto anaona mengi, mpaka mtoto anafika miaka 5, wewe bado unamuona mdogo. Leo kaingia Juma, kesho kaingia Isa, kesho kaingia Joni, na chumba ni kimoja, na anakuona kabla hajaingia Joni au Isa, wewe ulikuwa una mastress mengi. Ametoka bwana Joni, ameingia, amemwona ulivyohangaika kumshughulikia, ukifanya hivi na hivi, amemaliza shughuli yake na anashuhudia, anaona kinachoendelea pengine kwa namna moja ama nyingine. Alipotoka yule bwana anakuona mama una furaha kweli, umekuwa mwepesi, umekuwa na furaha. Nini huyu kijana anajengeka? Kumbe tendo la kufanywa ni jema kuliko kufanya. Tendo la kufanywa ni raha kuliko. Tuzingatie maadili, hata kama ni single mother, usifanye mambo haya kwa vijana ukijua vijana hawa ni wadogo. Kwa udhaifu wa sheria, sheria za Kenya ni sheria za mkoloni wa Mwingereza, sheria za Tanzania ni sheria za mkoloni wa Mwingereza.
Kwa hiyo hata hapa nchini wakiibuka hawa jamaa kwa udhaifu ule ule wa sheria za Kenya, hata hapa watasajiliwa na tutawatukana, tutaikosea heshima mahakama. Sasa wito wangu kwa serikali, nitumie jukwaa hili, wito kwa serikali, ione serikali hili janga ni la kitaifa. Kwani majanga ya kitaifa huwa yanakuwaje? Si across the country, ni jambo ambalo liko nchi nzima, tuseme janga la kitaifa, si ndio? Ni jambo ambalo linapingwa na jamii yote. Sasa hapo tuulizane, kabila gani wanaunga mkono jambo hili? Kabila gani? Dini gani? Chama gani? Hili ni janga la kitaifa. Kwa hiyo serikali ione ni busara kuunda tume ya kuanza kuangalia mianya. Unapoona jirani ananyolewa na wewe tia maji. Iunde tume ianze kuziba mianya kwenye sheria zetu. Niwape kwa muhtasari, kwa haraka sana. Wale mabwana walipropose majina matano. Kwa serikali ione haja ya kuunda tume maalum ya kushughulikia majambo haya, mapenzi ya jinsia moja, ukatili kwa watoto. Kwa nini ikaanze kuziba mianya kwenye sheria kabla hawajaibuka hapa nchini kwetu? Tujifunze kutoka kwa majirani zetu, iende mbali. Sasa jiulize, tume hii iende mashuleni. Tumesikia waziri mkuu, piga marufuku vitabu, kafanye kazi. Sisi viongozi wa dini, sisi tuandamane, tuseme, lakini tunaiomba serikali sasa itende kwa vitendo, itende kwa vitendo. Iomba serikali iunde tume maalum ya kuchunguza na kurekebisha mianya ya sheria kabla jamaa hawa hawajaingia kwetu, na hatimaye tukatukana wazee wetu wanaofanya kazi tukufu, kazi ya haki za watu. Wazee wetu na wataalamu wetu wa mahakama wakaja wakatukana kama wanavyotukana watu wa Kenya, lakini ni udhaifu, sababu ni udhaifu wa sheria. Wanafanya kazi kubwa.
JUAKITA wilaya hatuna ofisi na samani zake. Sita, kulaani vitendo vya ukatili, ushoga, ndoa za jinsia moja. JUAKITA wilaya Shinyanga inamuunga mkono Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu Dr. Zuberi Ali Mbwana. Tukiungana